Bwana ni timu ambayo tukicheza na sisi kwamba wanakuwa na viahadi ahadi vingi sana, sijui sare milioni ngapi sijui. Kwa hiyo mimi nasema kwamba gemu yetu na Dodoma inakuwa ngumu, lakini kwamba wametukuta kwamba Simba tuna malengo makubwa sana ya kimataifa, kwamba sisi leo tulijiandaa kwamba apigwe hata goli 10 ili mradi tunaenda kukutana naye kimataifa kwake iwe salama. Ina maana huyu Dodoma Jiji amepanda mtupu wa kibwengo, kwamba leo yani kilichomkuta kwamba ilitakiwa hata kama leo angekuja kucheza Mamelodi hapa lazima upigwe ili mradi Simba aweze kufanyaje kuwasha moto kimataifa. Mimi nadhani kwamba huu leo sisi tumeuwasha hauzimwi, tunakwenda Di Agosto huko Angola. Mimi nadhani tunaweza tukaenda kwenye maliza game huko kwa kwao, tukaja hapa kwa Mkapa tukaja kumaliza tu shughuli. Mimi na imani na timu yangu, mpira mzuri sana umepigwa, wachezaji wanajituma. Kocha Guardiola kwamba unamuona dakika zote 90 amesimama akihakikisha kwamba hapendi kuona nyavu zake zinatikisika. Mimi nina imani kabisa kwamba kwa morali wa Juma Mgunda na wachezaji ambao sasa hivi tunaukuta, natumai kwamba tunakwenda kufanya vizuri kimataifa.
Juma Mgunda, mashabiki, kila shabiki wa Simba ninayezungumza naye ana imani kubwa sana na mwalimu Juma Mgunda, ana hamu kubwa sana ya kuendelea kusalia kwa mwalimu Juma Mgunda, lakini kikosi ama uongozi bado upo kwenye mchakato wa kusaka mwalimu mpya. Ninyi kama mashabiki, hili kwenu mnalipokeaje? Lakini pengine kama mna chochote cha kuzungumza kwa uongozi?
Mimi nadhani kila mshabiki kiu yake ni kuona timu inapata matokeo mazuri, inacheza mchezo mzuri, haijalishi iko kwenye ngozi gani, kwamba inashikiliwa na ngozi nyeupe au na ngozi nyeusi, na kocha mzawa au kocha mgeni. Kinachowatoa sometime makocha wetu kwamba timu zetu huwa zinavurunda mikononi mwao, lakini kwa moto waliokuja nao Juma Mgunda, mimi nadhani ni kiu ya kila mwana Simba kuiona Simba inafanya vizuri kimataifa na ligi ya ndani. Endapo kama Mgunda kweli anakwenda kufanya vizuri katika mechi dhidi ya Di Agosto, anatupeleka hatua ya makundi, mimi nadhani klabu sasa kazi ni kwao, sitojua kwamba wanataka nini, kwamba labda kama hatakuwa na vyeti sawa, lakini kwamba kiu ya mashabiki ni kuona Simba kwanza tunaingia group stage, then Simba inafanya vizuri katika ligi yetu, kwamba tunapata matokeo yaliyokuwa mazuri na mchezo tunaocheza kwamba uwe wa kuvutia. Hiyo ndo kila kiu ya mshabiki, kwamba sisi labda ukamleta kocha wa kigeni akawa mzungu, lakini timu ikawa inacheza vibaya. Tunaona makocha wa malizi, kaja kocha hata ligi yenyewe kagusa tukaondoka. Kwa hiyo mimi na imani kwamba mimi kama mshabiki napenda kusapoti kwamba Juma Mgunda tumpe moyo, tumpe ile hali ya kumsapoti ambayo yeye inamuongezea nguvu ya kufanya kazi na inamuongezea nguvu ya kujiamini ili mradi sisi tuweze kupata matokeo. Lakini sisi kama tukianza kumkataa na kumkatisha tamaa tuwezi kweli atashindwa, lakini tukimsapoti na matokeo anayotugea na mpira unaocheza ndani ya Simba, nadhani Mgunda ni kocha bora tu.
Na ukijaribu kuitofautisha timu ambayo ilicheza chini ya mwalimu Zoran Maki na timu ambayo imecheza na mwalimu Mgunda zina utofauti. Tunaweza tukasema mwalimu Mgunda sasa hivi hamumdai, amewapa kile ambacho mlikuwa mnakitaka.
Mgunda Simba alipoichukua kaichukua katika mikono ikiwa tia maji tia maji dhidi ya gemu ya KMC, tumetoka 2-2 hapa, nadhani watu wametafutana hapa. Kila ukimhoji mtu simtaki Matola, simtaki Matola. Kapewa Mgunda karudisha morali, kapewa Mgunda kawarudisha wachezaji ambao walikuwa wapewi nafasi, lakini leo wanapata nafasi, wanaonyesha kiwango kizuri sana. Mimi nadhani hata mwalimu anayekuja atawakuta wachezaji ambao walikuwa waaminiwi wanafanya vizuri. Lakini na imani na Mgunda kwamba ni kocha ambaye alikuwa kumbe hayuko Simba, lakini alikuwa anajua mapungufu ya Simba. Na ndio maana leo ujio wake Simba kapita kwenye makosa ambayo yalikuwa yanafanywa na makocha wengine, yeye karekebisha. Mimi nadhani kila mchezaji Simba sasa hivi ana morali na kila mchezaji aliyopo Simba anaaminiwa, na ndio maana unaona timu inacheza kwa kujituma. Kwamba mimi nina imani kabisa na kocha Mgunda kwamba ni kocha ambaye kwanza ana experience na ligi ya Tanzania, kuanzia ligi yenyewe na wachezaji anawajua, hata na makocha anaokutana nao anawajua mbinu zao. Mimi nadhani hiko ndio kitu ambacho kinawagharimu sana hata makocha wa kigeni, kwamba wanakuja wanakutana na game, wanakutana na surprise ya kutosha. Lakini kwamba kocha Selemani Matola muunganiko wake na kocha Juma Mgunda tunapata kitu kilicho bora. Mimi napenda kusema kwamba wale wote waliokuwa wakibeza kwamba tumtaki Matola, tumtaki Matola, leo Matola yupo, Simba inafanya vizuri, tumefanya vizuri, tumemtoa Nyasa Big Bullet, tumemfunga Tanzania Prison, tumepata. Mimi napenda niwaambie kitu kimoja, ilitakiwa leo wale wasiomtaka Matola na maneno yao wanaongea machafu waongee siku kama ya leo Simba imefanya vizuri. Kwamba unapojua wewe ukiwa mshabiki wa mpira, matokeo mabaya ni sehemu ambayo muda wote saa yote tegemea utayapata. Kwamba inapotokea siku haijalishi umefungwa na nani, kwamba siku unaweza ukaiona timu yako inacheza vibaya, lakini haimaanishi kuwa sio timu nzuri. Siku unaweza ukafungwa na timu ndogo, lakini haimaanishi kwamba unapofungwa basi uongee vitu ambavyo havipo. Nadhani kufungwa, kutopata matokeo mazuri ni mambo tu ya kiufundi, lakini leo Matola yupo na timu inafanya vizuri. Mimi napenda kwamba kusema tuache maneno, tuwape nguvu makocha wetu wa ndani.
Mi nadhani kwamba timu zetu zitafika mbali sana, ikiwemo kwamba kumwamini Mgunda pamoja na Matola tunakwenda kufika mbali sana. Nina imani sana na timu yangu ya Simba.
Bana Bigi, mimi nikushukuru, natakia kila la heri.
Asante sana mzee.
Mzalamo yupo na Kigoma hapa wakiwa wanashangilia kile ambacho kinachotokea.
Uko vizuri kabisa?
Niko vizuri.
Shwari kabisa.
Bomba bomba bomba.
Umeridhika na huduma ya dakika 90?
Sikuridhika.
Kwa nini?
Sikuridhika.
Migoli yote ile?
Zilitakiwa ziwe nyingi sana.
Kama ngapi?
Zilitakiwa ziwe nyingi. Zilikuwa hata 7 tu wafunge. Lakini licha ya hivyo na watu wanaosimamia uwanja wanatuangusha. Uwanja wameutopesha. Uwanja ulikuwa na matope sana. Uwanja ulikuwa na matope. Na ili kufanya vile wachezaji wasiweze kukimbia na kuogopa injury. Kwa hiyo wametuangusha juu ya ile, wameshindwa, kasi yetu imeshindwa kuwa sawa.
Okay. Unamzungumzaje Moses Phiri kutoka kwa performance ambayo amezionyesha kwenye hizi mechi ambazo amezicheza?
Kaimbwa, watu wamemuimba, lakini wameendelea kumuimba. Hata huyu msemaji wa jamaa aliwaambia kwamba huyu mtu mtaniambia. Kwa hiyo kile anachokisema ndo watu wategemee hivyo. Moses Phiri ni mchezaji mzuri, amecheza vizuri, lakini licha ya hivyo unamuona kabisa anavyochukua watu, kasi yake pia haina mfano.
Hii unbeaten ya Mwalimu Juma Mgunda kwenu ninyi kama mashabiki, licha ya unbeaten lakini pia clean sheet, hajaruhusu hata goli moja mpaka hivi sasa. Sio mechi za kimataifa, sio mechi za ligi, sio mechi za kirafiki. Nyie kama mashabiki kwenu inawapa nguvu kiasi gani?
Timu tulionayo ni nzuri. Kwa hiyo mwalimu akijua kucheza kwenye filosofi ya ufundi wake, basi haya lazima yatokee. Unaona sasa hivi tunakwenda mwendo wa 3-3. Umeona Zanzibar tumempiga mtu 3, tumekuja 3. Ina maana timu ina muunganiko. Ukikaa ukimwangalia John Bocco sasa hivi hajapata goli, lakini unamuona anavyoreceive mipira, anavyokaa na mali, lakini anapopata mpira unamuona kabisa nini afanye. Anamwangalia Phiri au Chama yuko wapi, anampa, anaomba tena mpira. Mpira una mbele pale, tupo na maelewano mazuri sana mpaka watu wote wanasikia raha, unaona pasi zinavyoondoka. Kwa hiyo ni ishara tosha ya kuonyesha kwamba kitu gani tunataka tukifanye.
Mzalamo, bafunua bafunika, mkienda kimataifa mkazurura wewe, mkirejea mtani huyu hapa tena Benjamin Mkapa. Hapo sasa kwa pira hili biliani mnatakiwa kulipa, kwa maana kuwa mmekosa alama tatu mara nyingi zaidi hivi karibuni dhidi ya mtani. Unamwambia nini?
Upo sahihi, tunakwenda kwa sababu siku zote huwezi kucheka na nyani. Sasa hivi tumejipanga na timu unaiona kila tunavyokwenda muunganiko huko. Wewe unaona mechi za Simba zote tunazochezewa, unaona wachezaji wanaahidiwa mafungu kwa mafungu, lakini wakicheza timu nyingine unaona haiahidiwi. Kwa hiyo wanavyokuja wanakuja kupambana. Kwa hiyo tunawaambia wale wamekuja kupambana. Kwa hiyo ubora huu wa Simba ndio tutakaoonyesha siku tuliokutana nao wao. Tutakapokutana nao hakika sasa hivi atakufa mtu.
Mzaramo, mzungu alikuwa anafeli wapi? Sababu tumeona Mwalimu Juma Mgunda toka amechukua timu kuna mabadiliko makubwa hasa kwenye hamasa, morali na namna ambavyo mashabiki mmeipokea tofauti ilivyokuwa kwa Mwalimu Zoran Maki. Wapi alikuwa anafeli kocha wenu aliyepita?
Kocha kama utakuwa mbishi basi unaweza ukawa unafeli. Umemkuta mwenzako yuko pale, kama ukumsikiliza unataka kufanya wewe kabla timu haijajiunga. Kocha alikuwa mpya, kwa hiyo kabla haijajiunga unatakiwa kuwa na, lakini amekuja sasa na ligi ndio inaanza. Kwa hiyo ina maana kama hakuwa msikivu ndio vile inakuwa anafeli. Lakini muangalie Juma Mgunda, yeye kila siku hata alipokuwa hiyo timu nyingine anaijua Simba inachezaje, anajua mchezaji huyu ananipa nini, huyu ananipa nini. Unaona sasa hivi kila mchezaji sasa anaonyesha kile kiwango. Hey.
Kwa mazingira haya sasa Simba msimu huu tayari mko kileleni pale, mna mpango wa kuachia?
Wao wenyewe wapigane, lakini tutakwenda hivi hivi. Kila siku pointi 3 kwetu ni muhimu. Kwa hiyo tutakwenda, lakini tunajua kabisa tutakapokuja kumkamata tutampokonya zile za kwake. Ye kama anashinda naye ashinde, lakini na sisi ajue hatutapoteza. Kila tunakutana naye mtu basi fainali. Kwa hiyo tutakuwa tunazichukua tatu zetu na magoli kadhaa kama hivi, na yeye aende kule atakapo nani hivyo hivyo, kila mtu atachukua tatu. Tutakapokutana kweli tunauana kweli hiyo.
Shukrani.
Asante sana.
Mzamo, Young Africans kesho atakuwa uwanjani, lakini pia